Verse 1 to 6. Zaburi ya mjui penye iko. 23 verse 1.
Psalms 23 from verse 1 to 6, it says, The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever.
Surely.
Blessed be the word.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na migongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Kitabu kilihubiriwa Sunday school. Kitabu kilihubiriwa Sunday school. Kitabu kinaimbwa kama wimbo. Kitabu kinajulikana sana. Watu hawapendi kuhubiri pale maana kinajulikana. Lakini leo nimekuja kuambia Mungu anaongea lugha yako. Nataka uanze kutafakari. Daudi alikuwa mchunga kondoo. Kila wakati alikuwa anachunga kondoo kwa maisha yake yote. Sijawahi kuwa mchunga kondoo na mchunga ng'ombe, sijui. Kuna watu hapa wamechunga ng'ombe na kondoo kwa maboma za watu, mnaweza jua. Lakini Daudi alikuwa mchunga kondoo nyikani. Na anapoanza kuongea upele, nitakutoa hapo. Anapoanza kuongea, anaanza vizuri. Bwana ndiye mchungaji wangu. Mchungaji wangu. Mimi naweza sema hivi ni vyombo vyangu. Hii ni Biblia yangu. Hii ni kitabu yangu. Hii ni simu yangu. Yangu inaonyesha kwamba nainafsisha ni yangu. Kwa hivyo si ya mtu mwingine, ni yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anaongea lugha ya kiuchungaji kwa sababu amejua chenye amekuwa akifanyia kondoo ndio chenye Mungu atamfanyia. Kipito utapitwa. Chenye Daudi amekuwa akifanyia kondoo ndio chenye Mungu. Daudi anasema simba alikuja kukula kondoo nami nikampiga, na akiendelea kupambana ninamrarua kinywa. Kwa hivyo anajua tena Mungu atamlinda na hakuna simba itamrarua. Vile yeye amekuwa akilinda kondoo, hivyo ndivyo. Anasema siku kadhaa dubu akaja akarukia kondoo wangu, nami nikampiga nikamuua. Ninashangaa jinsi Daudi anaweza rusha mawe kwa simba, auwe simba na kondoo isiathirike. Kuna mtu ako hapa, kuna simba imekurukia. Mungu anataka kugonga simba, lakini wewe hautaathirika. Nataka niende na mtu kama anataka unisikie, anisikie. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Daudi anamaanisha vile alikuwa anashika kamba yake na jiwe lake na anapiga simba, hivyo ndivyo Mungu atafanya kwa simba wanaomfuata. Kuna mtu anafuatwa na simba hapa, Mungu anakuongelesha kwa hiyo hali yenye uko ndani. Yeye ni mchungaji wako, na mchungaji mara nyingi anatakana kuwa mpiganaji, mtu wa vita, ili aokoe kondoo wake na aokoe ng'ombe zake. Ukituma mchungaji muoga, hautaletewa mifugo nyumbani. Mara nyingi wachungaji wa ng'ombe kwa maboma yenu ni wakali, ni makaidi, ni watu kreki, ni shoto munyororo. Atakuogopa kama bosi, lakini hakuna mtu atachezea ng'ombe yake.
Yes.
Na hakuna mtu atachezea kondoo.
Amen.
Daudi alikuwa hivyo kwa kondoo. Kama kuna simba kwa maisha yako, ninailenga na mawe kwa jina la Yesu, ili kuokoa kondoo na kondoo ibaki salama. Bwana ni mchungaji wangu. Nimeanza. Na kama Bwana ni mchungaji wangu, as I am a shepherd to the sheep, so God is to me.
Oh, yes.
Hey, sitapungukiwa.
Na kitu.
Bwana ni mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu.
Bwana ni mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu.
Ninaambia adui zako, wewe hautapungukiwa na kitu. Ninaambia wanaokupiga vita, hautapungukiwa na kitu. Wanaokusumbua kwa ofisi, sitapungukiwa na kitu. Wanaosumbua huduma yako, nawaambia hautapungukiwa na kitu. Kama uko kwa hali ngumu, hautapungukiwa na kitu. Kama unaamini hautapungukiwa na kitu, kelele ya nguvu kwa sababu hautapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huenda sina pesa, lakini sitapungukiwa na kitu. Huenda sijasoma, lakini sitapungukiwa na kitu. Huenda sina wazazi, lakini sitapungukiwa na kitu. Huenda nimefiwa mzee, lakini sitapungukiwa na kitu. Hamnitaki kwa hili boma lenu, lakini sitapungukiwa na kitu. Mmekataa kutembea nami, lakini sitapungukiwa na kitu. Mnaniongea vibaya, lakini sitapungukiwa na kitu. Mnanipiga vita kihuduma, lakini sitapungukiwa na kitu. Mnanikomea kanisani, lakini sitapungukiwa. Kuna mtu anasikia chenye naongea? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama kuna mtu anaamini hatapungukiwa na kitu, asinyamaze. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi anaongea hii lugha kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mchunga kondoo. Na alikuwa anamjua chenye anamaanisha kwa kondoo. Na nimeanza vizuri kwa kuambia kwamba alikuwa anapiga hata simba na anaua na kondoo isijeruhiwe. Kama kuna kondoo haitavunjika mguu Daudi akiona. Kama kuna kondoo haitararuliwa Daudi akiona. Simba hata kama ni kubwa itauawa. Hiyo kansa itaondolewa. Hayo madeni yataondolewa. Hiyo vita itaondolewa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Natamani niende kama msomaji wa Biblia mwenye alienda theology. Sikia. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu huniongoza.
Amina.
Kondoo, kazi ya kondoo si kutafuta nyasi. Kazi ya kutafuta nyasi ni ya mchungaji. Kuna kondoo imekaa hapa inatafuta nyasi. Kazi yako si kutafuta nyasi. Daudi anajua anataka nyasi, lakini si saa yake kutafuta nyasi.
Jinsi amekuwa akitafutia kondoo nyasi, Mungu atamtafutia nyasi. Nyasi ni prosperity, nyasi ni uponyaji, nyasi ni ndoa, nyasi ni kufunguliwa. Katika malisho ya majani mabichi huniongoza. Sitafikiria nitapataje promotion, ataniongoza. Sitapiga hesabu siku ya kujenga, ataniongoza. Sitapiga hesabu kwa kupata hii ama ile, ataniongoza. Kuna mtu anataka kuongozwa? Hawa wataki, wacha niongee na hawa kidogo. Kuna mtu anataka kuongozwa? Hapa wamefanya vizuri kuliko hawa. Je, mnaweza taka kuongozwa? Sitahesabu kutafuta nyasi. Sitahesabu kutafuta nyasi. Mchungaji ni kutafuta nyasi. Hallelujah. It is not your task to look for green pastures. It's a shepherd's task to look for green pastures. Are we together, Winnie? Are you getting it? I know you're learned. You should take these ones. He says, I rest in the green pastures. Kuna mtu ambaye amekaa hapa, sio kuongozwa tu kwa nyasi, lakini nitalala. Baraka yenye itashuka kwako haitakuwa ya masumbufu, unaenda kutulia. Unaenda kupata pumziko katikati ya nyasi. Penye unaenda utapata amani. Penye unaenda utapata pumziko. Katika malisho ya majani mabichi. Katika malisho ya majani mabichi. Sisikii kanisa ya Jordan kama iko hapa. Katika malisho ya majani mabichi. Kichwa hakitaendelea kunigonga. Sitapiga hesabu usiku na mchana. Ninaenda kulala, ambia mtu nitalala. Nitalala. Haleluya. Katika malisho mabichi hunilala. You will rest in your peace. You will rest in your finances. You will have rest with your family. You will get rest in your marriage. Najua saa hii simba imekuvamia, lakini usiogope, uko na mchungaji. Bwana ni mchungaji wangu. Kuna mtu namuongelesha. Ningekuwa na mtu mmoja ningeongea kwa maisha yake, lakini nasema Mungu anatumia chenye unafanya kukuongelesha. Labda ndoa yako ni ngumu saa hii, yeye ndio mwanzilishi wa ndoa, anaongea kama mwanandoa. Labda mtoto wako ni magaite, anaongea kama mzazi. Labda uko kwa boma ya vita, anaongea kama mme wa wajane. Katika malisho ya majani mabichi. Sikia neno la pili. Na katika maji matulivu huniongoza. Daudi alikuwa anachunga kondoo na akajua kwamba kondoo zina manyoya mengi, na kondoo zikienda mahali penye maji anakimbia mbio, zitakuwa nzito hadi zisombwe na maji. Kwa hivyo zinatakana maji matulivu. Kuna mtu amekaa hapa, nataka nikwambie, tayari Mungu anajua uko na vita vingi, hata kuongeza vita vingine. Tayari Mungu anajua uko na stress kubwa, hata kuongezea stress. Tayari Mungu anajua uko na nini. Tunaelewana na mtu mahali kweli? Kando ya maji matulivu, kando ya maji matulivu. Sitaki maji ya volcano, sitaki maji ya kuanguka, sitaki maji ya kupiga kelele. Nataka maji matulivu ndio nikunywe. Vile Daudi alikuwa anapeleka kondoo kunywa maji, angepeleka penye maji anapiga kelele, sababu kondoo zina manyoya mengi na hataki maji iende kwa manyoya, kwa sababu zitazama na zitapelekwa. Mtu mwenye amekaa hapo utapelekwa kwa maji matulivu. Mungu tuliza bahari mahali, Bwana tuliza vita mahali, Yesu tuliza madeni mahali, Baba tuliza magonjwa. Kando ya maji matulivu. You already know that you have too much. Mungu anajua uko nayo mingi. Mungu anajua uko na Majaribu mengi. Mungu tayari amejua uko na vita vingi. Anasema kando ya maji ya utulivu nitakuongoza. Unaenda kuongozwa kwa utulivu. Shangilia Yesu kama ni wewe. Pigia Yesu kelele kama ni wewe. Pigia Yesu kelele kama ni wewe. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kuna watu hapa mnaweza kulala mmechoka. Unasema mimi sitaishi tena. Hii imenishinda, hii imenilemea. Mungu anasema mimi kama Mungu. Unapata asubuhi umeamka uko na nguvu mpya. Haujui ni nini kilikuponya. Hakuna mtu anaweza ponya roho yako. Hakuna dawa inaweza ponya roho yako. Hakuna daktari anaweza tuliza maisha yako. Unapigana na vitu vingi, lakini Mungu mwenyewe anauisha moyo. Huisha moyo wangu. Huisha moyo wangu. Kuna watu wako kwa vita kweli. Kuna watu wamekataliwa hapa kweli. Kuna watu wanachekwa hapa kweli. Mungu mwenyewe atauisha moyo. Usinyamaze jamani, mnaharibu. Mungu mwenyewe ndiye atauisha. Na katika njia zake atakuongoza.
Amina.
Kuna watu hata hapa mungekuja kanisani sababu hii kanisa imewakwaza, lakini usiku Mungu alihudumia roho yako. Haungekaa na watu kama hawa kwa sababu alikufanyia vituko, lakini Mungu mwenye ameuisha moyo wako. Sema huisha nafsi yangu, huisha nafsi yangu, huisha nafsi yangu. Ni Mungu ndiye anauisha nafsi yako.
Amen. Amina. Hallelujah.
Kuna mtu anatarajia kupata kitu leo kutoka kwa Mungu hapa? Si ukwe mwenda simu na tupate. Huisha. Anauisha nafsi yangu. Nimechoka na majaribu. Nimechoka na masengenyo. Unaweza kulala kichwa kinagonga. Unasahau hata kufunga mlango. Kukula inakuwa shida. Lakini kesho na Mungu unapata uko na nguvu. Ni Mungu ndiye alifanya. Ni Mungu ndiye alikuhuisha. Ni Mungu ndiye alikuamsha. Ni Mungu ndiye alikupea moyo. Piga kelele na vigelegele. Kanisa Asingeuisha nafsi yangu, singeendelea kuhudumu nanyi. Anauisha nafsi yangu. Asingeuisha nafsi yangu, singehubiria wengine hapa. Lakini Mungu anauisha nafsi yako. Mungu ameuisha nafsi yako. Jirani zako wanaongea mabaya, lakini bado nawasalimia kwa sababu ni Mungu anauisha.
Jambo. Amina. Amina.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa maana Daudi anajua chenye anaongea. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kuna mtu uko kati ya bonde la uvuli. Kondoo walikuwa wanachungwa nyikani. Na kule nyikani watoro walikuwa wanaenda kule. Kule nyikani magaidi walikuwa wanajificha kule. Watu wenye wanatafutwa na serikali wanajificha nyikani. Na wakikutana na mchungaji wa kondoo watamuua na wakule kondoo zake sababu wako na njaa. Lakini vile Daudi alikuwa anapigana na mikora kati ya bonde la mauti na kondoo wanatoka salama. Oh, hawa watu. Ninyi mkiniongelesha nitahubiria niachane na hao.
Amina.
Kati ya bonde la uvuli wa mauti. Nilianza kwa kusema kwamba mchungaji lazima akuwe mpiganaji, akuwe mwanavita, kwa sababu unaweza kutana na mikora. Mungu anasema mtu mwenye ako kwa bonde la mauti. Mungu anasema mtu mwenye amepelekwa kwa uganga hapa. Mungu anasema mtu mwenye anatafutwa na maadui hapa. Sema nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa mabaya. Piga kelele mbele za Yesu.
Maadui. Na fimbo yake ni ya kukaribisha kondoo. Vile Daudi alikuwa anapigana na nyoka, vile Daudi alikuwa anapigana na mbwa, vile Daudi alikuwa anapigana na simba. Kuna mtu ako kwa bonde la mauti. Kuna mtu, kuna kitu kibaya kinakodolea macho. Sema sitaogopa mabaya. Ukiongea itakuwa yako, sema sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Nijapopita kati ya bonde la mauti, kwa sababu gongo lako na fimbo yako. Oh. Oh. Sababu wewe uko pamoja nami. Sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami. Sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami. Kuna mtu anaongewa vibaya, sema sitaogopa mabaya kwa sababu Mungu ako pamoja nami. Mtu wa madeni aseme sitaogopa mabaya sababu Mungu ako pamoja nami. Mtu mwenye ako na vita vya shamba aseme sitaogopa mabaya sababu Mungu ako pamoja nami. Mtu mwenye amepewa ripoti mbaya na daktari aseme sitaogopa mabaya sababu Mungu ako pamoja nami. Mtu mwenye ametishiwa na mume wake atamuua aseme sitaogopa mabaya sababu. Piga kelele mbele za Yesu aliye hai. Sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami. Mchungaji ako pamoja nawe. Anaongea kwa vitu vyenye unahusika navyo. Najua wewe hauna shida kama jirani yako, lakini naongea kwa maisha ya kawaida. Kama ni kwa ukulima ikuwe kiukulima. Kama ni kikazi ikuwe kikazi. Kama ni kwa fedha ikuwe kwa fedha. Kama ni ndoa, Mungu anaongea lugha ya ndoa. Sema sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amina.
Hiyo imetosha mimi kushangilia. Hiyo imetosha mimi kupiga kelele. Hiyo imetosha mimi kushangilia. Hiyo imetosha mimi kupiga kelele. Kumbe ninapita nijapopita kati ya bonde. Kumbe ninapita tu, kumbe ninapita nijapopita kwa kelele za watu. Kumbe ninapita ijapokuwa ninapita kwa madeni. Kumbe ninapita ijapokuwa napita kwa kuongewa vibaya. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa
Sitaogopa mabaya.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Amina. Amina.
Kuna kitu kinatengenezwa mbele ya adui yako. Kuna mtu ako na adui hapa. Kuna kitu kinatengenezwa mbele ya adui yako. Hakitengenezei adui yako, kinatengenezewa wewe. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Mtu asinyamaze, sitaki wasusu sana. Nataka watu wenye wanaweza piga kelele kanisani. Ndio maana nikaita Jordan, mahali pa kelele za kufunguliwa. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Ukisema neno hiyo mzuri itakuwa leo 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 leo. Ukiongea vizuri itakuwa yako leo. Waandaa meza machoni pa watesi.
Amina. Yes.
Kuna kitu ambapo nimepata hapa chenye Daudi anajua maana ya mafuta. Anasema kwamba umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kumbe mafuta, nyikani kuna nyoka, na ukipaka mafuta kichwani hadi kwa mdomo, kondoo ikifikisha mdomo kwa shimo la nyoka, nyoka itatoroka sababu ya mafuta. Daudi anaongea hivi kwa sababu yeye ni mchungaji, anajua maana ya mafuta. Mafuta yenye iko juu yako itoroshe maadui. Mafuta yenye iko juu yako itoroshe waganga. Mafuta yenye iko juu yako itoroshe nyoka. Mafuta yenye iko juu yako itoroshe nyoka. Kuna kitu ambacho mafuta. Usinyamaze.
Mafuta ni sumu ya nyoka. Mafuta ni sumu ya nyoka. Nyoka ni ishara ya adui. Daudi alikuwa anapaka kondoo mafuta kichwani pao, ndio wakikula nyasi nyoka itoroke, waganga toroka, makaburi toroka, adui toroka, wanaongea vibaya toroka. Kuna mafuta, toroka, nimepakwa mafuta, toroka. Sijui kama kuna mtu Mungu anamuongelesha. Sitaki watu kupiga kelele na wachukui kitu. Kuna kitu mtu anapata kweli. Daudi anajua maana ya mafuta. Umepaka kichwa changu mafuta na kikombe changu kinafurika. Kuja mama, kuja, kuja mama, kuja, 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 kuja. Kuja mama, ningetumia Daniel lakini kwa sababu ako kwa kamera. Akienda mahali, sababu ni mke wa apostle. Akiongea kitu kinafanyika. Si mafuta yake. Si kwamba yeye hajui kuomba, lakini mafuta yangu. Kikombe changu kimejaa. Kinamwagika kwako.